Bwana mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika Uncle G ndo mchambuzi wetu katika kipindi cha mjadala. Na kwenye kipindi cha mjadala leo tunaangalia ama tunaangazia uchaguzi unaofanyika pale nchini Rwanda siku ya tarehe 15 ya mwezi Julai 2024, ambapo uchaguzi huo unahusisha kuchagua viongozi na ambao wanaonekana ni wapinzani ni kama watatu, ambao wa kwanza ni Paul Kagame ambaye anawania kwenda kuongoza pale Rwanda katika muhula wake wa nne. Endapo atashinda basi itakuwa ni muhula wake wa nne, huku washiriki wake wengine akiwa ni huyu kuna anaitwa Frank Habineza ambao kutoka chama cha Democratic Green Party of Rwanda, ambaye huyu aliwahi kushindana naye 2017 ambapo ndipo Kagame alipata urais pale. Mpaka sasa ni miaka 7, muhula mmoja yani unaongoza kwa miaka 7 alafu uchaguzi unaendelea. Baada ya hapo pia mwingine ni kutoka katika chama huyu ni mgombea binafsi. Rwanda tayari Uncle G unavyofahamu, Rwanda pia wana sheria ya mgombea binafsi.
Mm. Mgombea binafsi.
Huyu si mwingine anaitwa Philippe Mpayimana, huyu mgombea huru kabisa. Kwa hiyo uchaguzi ni huo. Je, Kagame kuenda kuongoza katika muhula wake wa nne? Uncle G, tuanzie hapo.
Tuna uzoefu sana na Rwanda. Siasa za Rwanda zinajulikana, ziko wazi. Lakini mimi binafsi kwa mtazamo wangu bado Kagame, Paul Kagame ana nafasi kubwa sana ya kuweza kuongoza muhula mwingine tena. Hilo ni jambo ambalo ni jepesi, lakini kama tunavyojua chochote kitu kinaweza kutokea. Chochote kitu kinaweza kikatokea kwa sababu tuna experience hata katika baadhi ya mataifa ambapo tuliona hata kwa mzee wetu pale ambaye sasa hivi ni hayati Mugabe.
Mugabe.
Ni mtu ambaye tuliamini ataongoza kwa muda mrefu, lakini ulifika wakati ambao muda wake uliisha, akaingia rais mwingine. Lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza ni muda mchache tutaona matokeo, lakini kwa experience yangu ya uchambuzi wa mambo ya kisiasa ni kwamba mpaka muda huu ukiangalia population katika swala zima la campaign ambazo zimekuwa zikifanyika pale Rwanda, bado Paul Kagame alionekana kuwa na wafuasi wengi katika kampeni zake, kwa sababu pia ni kweli sio kila naenda kwenye kampeni za mtu ataenda kupiga kura, lakini tunasemaga upepo pia unaonesha kwamba fulani huyu ana asilimia nyingi sana za kushinda.
Anakubalika.
Kwa hiyo ndio maana nikasema mpaka sasa Paul Kagame ana uwezekano mkubwa sana wa kutetea nafasi yake na kurudi tena kupata huo muhula wa nne.
Wakutetea.
Lakini kama tunavyosema kwamba siasa inaweza ikawa na matokeo yoyote yale kwa wakati wowote ule, basi tunaweza tukashuhudia hata huyo ambaye alichuana naye mwaka 2017 akapita, au hata huyo ambaye ni mgombea binafsi akapita.
Ya ajabu kabisa.
Japokuwa hapa mi naona hawa wawili hawa farasi wawili ndo wanapigania hiki kiti. Huyu wa mgombea binafsi, huyu mgombea huru simpi credit nyingi sana kutokana kwamba pia hata katika population ya wafuasi ambao wamekuwa wakionekana katika kampeni zao, hawa farasi wawili ndo wamekuwa wakionekana wakisepa na kijiji.
Sawa, nikushukuru sana Uncle G kwa uchambuzi wako mtazamaji. Rwanda siku ya tarehe 15 namaanisha hivi sasa wanafanya kwa maamuzi ya kuchagua waendelee na Paul Kagame ama wabadilishe waweke mtu mwingine. Lakini kama Uncle G alivyosema hapo, kutokana na namna ambavyo population inaonekana sehemu ambapo Paul Kagame akiwa akikatiza ama akitua mguu wake kwenye kampeni zake, unaona amekuwa favorite sana na watu wakimkubali, huenda akarejea tena. Mimi ni Mwafrika, mchambuzi ni Uncle G, kipindi ni mjadala, na wewe weka maoni yako hapo chini, unazungumziaje?